بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Tuko kwenye mlango wa 55 من رياض الصالحين، باب فضل الزهد في الدنيا والحث على التقلل منها وفضل الفقر. Mlango ambao unazungumzia kuipa nyongo dunia na kupunguza au kuhimiza juu ya kupunguza pupa katika kuitafuta dunia na fadhila za ufakiri. Tunaanza na hadithi nambari 461 kwenye baadhi ya vitabu vingine 462. Ni hadithi ya sita katika mlango. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuta bi an'ami ahli ad-dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah fayusbaghu fi an-nar sabghatan thumma yuqal ya ibna adam hal ra'aita khayran qat hal marra bika na'imun qat fayaqulu la wallahi ya rabb. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. رواه مسلم. حديث يعني بكيه الإمام مسلم في صحيحه. قال وعنه أي وعن أنس بن مالك رضي الله عنه، na inasimuliwa vile vile kutoka kwa Anas ibn Malik radhi za Allah zimfikie, amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nari yawm al-qiyama, ataletwa siku ya kiyama mtu mmoja katika watu wa motoni ambaye alikuwa anaishi maisha ya neema sana hapa duniani. Yu'ta bi an'ami ahli dunya, ataletwa mtu aliyekuwa na neema sana katika hii dunia, min ahli nari, ambaye ni katika watu wa motoni. Ataletwa siku gani? Yauma alqiyama, siku ya kiyama. Akishaletwa na kuhudhurishwa, fayusbaghu fi nnari sabgha, atachovywa mchovyo mmoja kwenye moto, atatumbukizwa na kutolewa, kama vile unavyochukua tonge ya ugali ukaitia kwenye mchuzi. Fayusbaghu fi nnari sabgha, atatumbukizwa mtumbukizo mmoja kwenye moto, alafu atatolewa. Thumma yuqal, kisha patasemwa akiulizwa yeye, ya ibn adam hal raaita khairan qat, ewe mwanadamu unakumbuka kwamba uliwahi kuishi katika khairi hata siku moja? Hal marra bika naimun qat, uliwahi kupitia kipindi cha neema hata mara moja? Fayaqulu la wallahi ya rabbi, atasema hapana wallahi, ewe Mola wangu, sijawahi kuishi maisha ya starehe, sijawahi kuishi maisha ya raha. Fayadullu hadha ala anna adhab al-akhirah yunsi na'ima ad-dunya. Hii inaonyesha kwamba adhabu ya siku ya kiyama kwa uzito wake inasahaulisha neema au maisha ya starehe ambayo mwanadamu aliyaishi katika hii dunia. Fadalla hadha ala shiddati adhabi al-akhirah, hivyo hii inaonyesha juu ya ugumu na uzito na ukali wa adhabu ya siku ya kiyama. Na'udhu billahi minan nar wa min adhabi an-nar. Qala wa yu'ta bi ashaddi an-nasi bu'san fi ad-dunya min ahli al-janna, na upande mwingine ataletwa mtu ambaye alikuwa na maisha ya dhiki katika hii dunia Ataletwa siku ya Kiyama akiwa ni katika watu wa peponi, amehukumiwa kuwa ni katika watu wa peponi, lakini katika hii dunia aliishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki. Fayusbaghu sabghatan fil janna, atatumbukizwa mtumbukizo mmoja ndani ya pepo. Fayuqalu lahu, kisha patasemwa kuambiwa yeye, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, hal raaita bu'san qat, je, unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya dhiki? Hal marra bika shiddatun qat, je, ulishawahi kuishi maisha ya shida? Ulishawahi kupitiwa na shida katika maisha ulioishi? Fayaqulu la wallahi, atasema hapana, wallahi ma marra bi bu'sun qat, sijawahi kupitia dhiki yoyote. Wala raaitu shiddatan qat, wala sijawahi kupitia asilani shida yoyote. Wadalla hadha aidan ala anna na'ima al-akhirah tunsi au yunsi shiddat ad-dunya. Hii inaonyesha vile vile kwamba neema na starehe za akhira fil janna zinasahaulisha matatizo ambayo mtu aliyaishi katika hii dunia. Ma maana hadha al-kalam? Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kwamba hali unayoishi katika dunia, uishi muda mrefu utakavyoishi, ni kitu ambacho utakisahau siku ya Kiyama katika muda mfupi sana. Na maisha ya akhira ndiyo maisha ya kudumu na maisha ya kubaki. Kwa hiyo kama kuna khiari mbili katika hii dunia, dhiki lakini ambayo mwisho wa siku utaipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na neema starehe ambazo mwisho wa siku utakwenda kuadhibiwa fi nari jahannam, kilicho bora ni ukhitari hii dhiki. Kama kuna hizi khiari mbili, na mwisho wa siku hii dhiki itakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii neema na starehe itakuwa ni sababu ya kupata adhabu siku ya Kiyama, ni bora ukhitari dhiki. Kwani dhiki ambayo utaishi katika maisha ya dunia, madamu uko katika taa, ni muda mfupi sana utakwenda kuisahau yaum alqiyama, pale utakapoingia katika maisha ya neema. Kama ambavyo kinyume chake yule ambaye atakhitari na kuchagua maisha ya starehe ambayo ndani yake kuna kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi starehe hizo atakwenda kuzisahau ndani ya muda mfupi, mara tu atakapotumbukizwa katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Lakini tukirudi katika faida nyingine ambayo tumeiashiria, hadithi hii inaonyesha adhabu kali ya siku ya Kiyama, lakini vile vile upande mwingine inaonyesha neema kubwa alizoziandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala na starehe za ajabu kwa wale ambao waliishi maisha ya kumcha. Hii ni taswira inayoonyesha ukali wa adhabu na inayoonyesha uzuri wa neema. Bali amefikia kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndani ya pepo fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kuna vitu vizuri ambavyo macho ya mwanadamu hayajawahi kuona, sio Mtanzania tu, hata yule ambaye anaishi huko ambako kunaitwa duniani, wameona vitu vingi vya kisasa vya kimaendeleo, lakini wakiingia peponi, katika wale wa peponi watakutana na vitu vya starehe hawajawahi kuviona. Wala udhunun sami'at, na kuna vitu ambavyo jicho halijawahi kusikia wasifu wake. Wala khatara ala qalbi bashar, na kuna vitu katika uzuri mtu hajapatapo kuwaza na kufikiria. Lakini hadithi hii mnasaba wake na mlango inatuhimiza tusipuuzwe na kupumbazwa sana na dunia mpaka tukasahau malengo ambayo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, na tutambue kwamba dunia ni mataun qalil, yani ni pumbao, ni starehe ya muda mfupi, na kuna maisha ya kudumu. Hivyo mtu akiwa katika hii dunia awekeze zaidi kwenye yale maisha ambayo ni maisha ya akhira na maisha ya kudumu. قال وعن المستورد بن شداد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. رواه مسلم. أن يبكي حديثي الإمام مسلم في صحيحه. Na huu ni mfano anaopiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam Kuonyesha hadhi ya akhira ukilinganisha na maisha ya dunia. Almustawridu Ibn Shaddad radhiyallahu anhu anasema, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, madunya, haikuwa na thamani dunia, fil akhirati, ukilinganisha na akhira, illa isipokuwa thamani yake mithlu ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yam, ni mfano wa mmoja wenu kuweka kidole chake kwenye bahari, kutumbukiza kidole chake kwenye bahari, falyanzur bima yarji'u, alafu atazame akikitoa hicho kidole kitakuwa kimebeba maji kiasi gani. Yani ni kama vile hiyo bahari ndio akhira yenyewe na hii dunia ndio yale masalio ambayo yanabaki kwenye kidole baada ya kukitumbukiza kwenye maji ya bahari. Bimaana starehe za duniani ukilinganisha na starehe za peponi, haya duniani ni kitu kidogo sana, ni mfano ambao ni kama vile hamna kitu. Kwa nini anayasema haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ili kuendelea kumhamasisha Muislamu aitambue thamani ya akhira na autambue vile vile uduni wa maisha ya dunia. Qala Allahu ta'ala, fama mata'u alhayati ad-dunya fil akhirati illa qalil. Aya hii inashabihiana na maana na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hazikuwa starehe za maisha ya dunia ukilinganisha na starehe za akhira, utaona hizi starehe za dunia ni starehe kalili, ndogo mno, hazilingani wala hazikaribiani na starehe ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wacha Mungu katika maisha ya peponi. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatueleza uhakika wa dunia na kwamba maisha ya dunia kama ilivyo jina lake ni maisha duni, yani si maisha yenye thamani, si maisha ya maana. Hivyo mwanadamu au Muislamu hatakiwi kushughulishwa na kitu ambacho thamani yake ni duni, akakisahau kile ambacho thamani yake ni kubwa. Adrib lakum mathalan, umewekewa mkeka hapa wa hela, vifurushi eh? Hapa mwanzo kuna shilingi 500, baada ya hicho kifurushi cha shilingi 500 kuna shilingi 10,000, mbele kidogo kuna 100,000, mbele kidogo kuna 1,000,000. Alafu umepewa fursa ya kuchagua kifurushi kimoja tu, na unaona kabisa kwamba hii 500, hii 10,000, hii 100,000 na hii 1,000,000. Aina tadhhabu, unaenda wapi? Ha? Kwenye jero eh? Utaenda kwenye milioni, lakini ili uende kwenye milioni uwe unajua kwamba hii ni milioni. Wa ila ukiangalia 500 inavyomeremeta unaweza ukasema hii dili zaidi kuliko milioni. Kwa hiyo kama katika akili tu ya kawaida unapowekewa vitu vya kidunia unakwenda kwenye kile ambacho kina thamani zaidi. Sasa inakuwaje hapa umewekewa akhira na umewekewa dunia na ukaelezwa thamani ya hili au thamani ya hiki na thamani ya hiki, alafu ikabaki pupa yako na hirsi yako unathamania hiki ambacho hakina thamani? Hakika hii ni hatua ambayo mtu anahitajia kupimwa akili. Lakini kama yalivyo maisha ya dunia ni maisha ya mtihani, walakin hadhihi hiya alhaqiqa. Tutambue kwamba dunia haina thamani ukilinganisha na akhira. Ndio maana kusanya utakavyokusanya, alladhi jamaa malan wa addada, itafika siku hii mali utaiacha hapa juu, wewe utaingia chini ukiwa unasanda peke yake. Hutozikwa na gari yako, hutozikwa na nyumba yako, hutozikwa na dhahabu zako, hutozikwa sijui na vitu vyako vya thamani, utakwenda wewe tu. Kuonyesha kwamba hii dunia ambayo imekumwaga jasho, mwisho wa siku inakuacha tu uende mwenyewe. Yani kweli ulitaabika, mkesha usiku hujalala, unatafuta fedha, umezipata, alafu unaondoka, yani pesa zinabaki juu, wanakuja kutumia wengine ambao hawajatafuta. Kitakachokwenda na wewe ni amali zako, kama tulivyoona kwenye hadithi vile vile ya Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Bwana Mtume anayasema haya kuonyesha thamani ya dunia ukilinganisha na akhira, na kwamba dunia si lolote, si chochote, bali hili ni daraja ambalo tunatakiwa tupite ili tufike kule tunakoelekea. Qala wa an Jabir anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama Marra bisuqi wan-nasu kanafatayhi famarra bijadyin asakka mayitin fatanawalahu faakhadha biudhuni thumma qala ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bidirhamin faqalu ma nuhibbu annahu lana bishai wama nasna'u bih thumma qala tuhibbuna annahu lakum qalu wallahi law kana hayyan kana aiba innahu asakku fakayfa wa huwa mayitun faqala fawallahi lad-dunya ahwanu ala Allahi min hadha alaykum. Rawahu Muslim. Qawluhu kanafatayhi ay an janibaihi wal asakku as-saghiru al-udhun. Hadithi amepokea al-Imam Muslim kwenye sahihi yake. Ni mfano mwingine huu wa kutambua uhalisia wa maisha ya dunia. Hizi hadithi zilizotajwa hapa ni chache kati ya hadithi nyingi zinazobainisha uhalisia wa dunia. Ina maana Bwana Mtume kazungumza maneno mengi katika kutupa uhalisia wa dunia, kwa sababu dunia ni kijani kibichi na inavutia, lakini ni hadaa. Kwa hiyo Bwana Mtume akatuelezea uhalisia kwamba pamoja na kuwa ad-dunya hulwatun khadira, lakini uhalisia wake ni 1, 2, 3, 4, 5. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasimulia kwamba marra an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisuqi, siku moja Bwana Mtume alipita sokoni. Wa kana yamshi fil aswaq, na Bwana Mtume alikuwa anatembea masokoni huko ili aone watu wanafanyaje biashara, wanafanyaje miamala, anawaelekeza pale ambapo wanateleza, anawarekebisha pale ambapo wamekosea. Lakini hili pia linaonyesha annahu basharun mithluna, kwamba yeye ni mwanadamu sawia na hawa wanadamu wengine. Tofauti ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa cheo, akampa nafasi ya unabii na nafasi ya utume. Kwa hiyo yeye kutembea sokoni si aibu kama walivyokuwa wanazingatia suala hili kufaru Quraish. Waqalu ma li hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Sema mtume wa aina gani huyu? Anakula kama tunavyokula sisi na anatembea sokoni. Kuna mtume kweli wa hivi? Na mnanyi si mnakula, si mnaingia masokoni? Naye ni binadamu mfano wenu, anakula na anaingia sokoni. Kwa hiyo hakuna aibu kwa mwanadamu kula na hakuna aibu kwa mwanadamu kuingia sokoni kutafuta mahitaji yake, sababu hata nanyi vile vile mnafanya hivyo. Na madamu huyu ni binadamu, ina maana atafanya yale ambayo wanadamu wengine wanafanya. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaingia masokoni limaqasida, kwa malengo mbalimbali. Miongoni mwa hayo ni pamoja na kutoa maelekezo vipi watu watafanya biashara zao katika namna ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna kitu kinaitwa fiqhu tijara, yani fiqh ya biashara. Hii ilitakiwa kila mfanya biashara kabla ya kufanya biashara awe anayejua. Wa talabu alilmi fariidatun ala kulli muslim. Kabla ya kuswali unatakiwa ujifunze kaifa tusalli. Unataka kutoa zaka unatakiwa ujifunze kaifa tuzaki. Na watu wanaulizaga hayo maswali. Je, umerukuu kidogo imetokea uzo umetenguka, ufanyaje? Una mali kidogo unataka kutoa zaka, mahesabu yanakuwaje? Lakini katika biashara mashehe huwa hawajui biashara zinakwendaje. La yusaluna, alaysa kadhalika? Huwa hawaulizwi kwamba biashara inakuwaje. Inawezekana wenye biashara wanahisi mlango huu haumo katika milango ya fiqh, lakini umo. Ala kulli hal, marra bisuqi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, Bwana Mtume alipita sokoni, wannasu kana fataihi, watu wakiwa wamemzunguka kulia kushoto, anjanibaihi, wamesimama kuliani mwake na kushotoni mwake, wanakwenda na Mtume. Asa Mtume akatoa maelekezo akafundisha jambo. Famarra bijadiyin asakka, akapita akaona kuna kibuzi au kikondoo. Asak kina masikio madogo, sijui masikio madogo kwa mnyama ni aibu inawezekana, eh? Famarra bijadin asak, akapita sehemu akaona kuna kikondoo kina masikio madogo, inawezekana yale ya kukata. Mayitin, alafu kimekufa. Fatanawalahu, Bwana Mtume akamchukua yule kondoo. Fa akhadha biudhunihi, kisha akamshika sikio hilo, sikio dogo hilo, ili kila mtu alione lile sikio.
Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bidirhamin, akaanza kumpiga mnada yule kondoo, nani atamnunua kwa dirham moja? Faqalu ma nuhibbu annahu lana bishay wama nasna'u bihi, hatupendi tummiliki huyo kondoo, tutamfanyaje? Thumma qala atuhibbuna annahu lakum, haya wachilia mbali kuwauzia, kuna anayependa awe wake wake tu hivi alivyo awe wake. Qalu wallahi law kana hayyan kana aiban, wakasema wallahi huyu kondoo hata ingekuwa hai ingekuwa ana aibu kwa visikio hivyo. Innahu wasakka, na visikio vidogo. Fakaifa huwa mayit, sasa inakuwaje ameshakufa? Ingekuwa hai ingekuwa ni aibu, hauziki huyo. Sasa atauzikaje baada ya kuwa kaongeza aibu nyingine ya kuwa amekufa? Faqal, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa wallahi la dunya ahwanu ala Allahi min hadha alaykum, wallahi tambueni kwamba dunia haina thamani zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda asivyokuwa na thamani mnyama huyu mbele yenu. Yani kana vile dunia ni kitu ambacho hata ukipewa bure ikatae, ndio maana yake. Si mnaona huyu mnyama hana thamani, hata ingekuwa hai kwenu ingekuwa hana thamani. Kwa hiyo dunia haina thamani zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda huyu mnyama asivyokuwa na thamani mbele yenu. Fadalla hadha alhadithu ala anna ad-dunya 'inda Allahi adhallu wa ahqaru min at-tays as-saghir al-asma' al-mayyit 'inda an-nas. Hii ikaonyesha kwamba dunia haina thamani, ni kitu duni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda uduni wa mnyama ambaye ana wasifu huu. Kwa hiyo hadithi hii inatoa taswira nyingine ya uhakika wa dunia na uduni wa thamani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyetuumba Allah subhanahu wa ta'ala, wajaa bina fi hadhihi dunya, na akatuleta katika hii dunia na anatubainishia uhalisia wa dunia. Sasa tusijifanye wajuaji zaidi kushinda yule aliyeumba dunia. Aliyeumba dunia anasema dunia haina thamani, lakini sasa ajabu mwanadamu kaipa thamani hii dunia kushinda thamani yake mbele ya yule ambaye ameiumba. Leo watu wako tayari kufa kwa ajili ya dunia. Sema kwenye hili bana, sikuachi, sikuachi kwenye hili, bora ufe. Yani bora akuue, lakini hawezi kukuacha katika kile ambacho anataka kukudhulumu. Watu wanatoa mapovu liajili dunia, lakini mnayo mifano mingi ya kutosha. Kuna watu wamehangaikia dunia, mwisho wa siku wakaiacha kirahisi. Qala an Abi Dharr, tuhitimishe na hadithi ya Abu Dharr, hadithi ya 464. Qala an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala kuntu amshi ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi harratin bil Madina فاستقبلنا أو فاستقبلنا أحد فقال يا أبا ذر قلت لبيك يا رسول الله. قال ما يسرني أن عندي مثل أحد هذا ذهبا تمضي علي 3 أيام وعندي منه دينار إلا شيء أرصده لدين إلا أن نقول به في عباد الله هكذا وهكذا، أي عن يمينه وعن شماله ومن خلفه. ثم صار فقال إن الأكثرين هم الأقلون يوم القيامة إلا من قال بالمال هكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن خلفه وقليل ما هم. ثم قال لي مكانك لا تبرح حتى آتيك. ثم انطلق في سواد الليل حتى توارى فسمعت صوتا قد ارتفع فتخوفت أن يكون أحد عرض للنبي صلى الله عليه وآله وسلم فأردت أن آتيه فذكرت قوله لا تبرح حتى آتيك فلم أبرح حتى أتاني فقلت لقد سمعت صوتا تخوفت منه فذكرت له فقال وهل سمعته؟ قلت نعم. قال ذاك جبريل أتاني فقال من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت وإن زنى وإن سرق؟ قال وإن زنى وإن سرق. متفق عليه وهذا لفظ البخاري. هذا هو الحديث الذي نختم به مجلسنا اليوم. Hii ndiyo hadithi ambayo leo tutahitimisha nayo majlisi yetu, japo hadithi bado zingali nyingi fi hadha albab. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kuntu amshi Maa nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa natembea na bwana mtume fi harratin bil Madina, katika mtaa fulani kwenye mji wa Madina. Ni mtaa ambao alharra ni ile sehemu yenye vijiwe vidogo vidogo vyeusi vyeusi, panapokuwa na jua, yani ardhi inakuwa ya moto mno. Kwa hiyo anasema Abu Dharr radhiallahu ta'ala anhu, nilikuwa natembea na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika maeneo hayo. Fastaqbalana Uhud, mara mbele yetu tukaona mlima wa Uhud, tukawa tumeuelekea mlima wa Uhud. Faqal, bwana mtume akasema kumwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr. Abu Dharr akaitikia labbaika ya Rasul Allah. Faqala ma yasurruni anna indi mithlu Uhudin hadha dhahaban, sifurahishwi mimi kuwa na miliki mali labda yenye ukubwa wa huu mlima wa Uhud. Tamdhi alayya thalathatu ayamin, alafu zikapita siku tatu, wa indi minhu dinar, nikawa hiyo mali bado ipo kwangu hata kiasi cha dinari moja, yani siku tatu zimeisha bado ninayo tu. Illa shay'un arsuduhu lidain, labda ile hakiba nitayoiweka ili nilipe madeni. Illa an naqula bihi fi ibadillahi hakadha wa hakadha, nitakachofanya katika hiyo mali ni kuwagawanyia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakadha wa hakadha, yani wakuliani mwangu, kushotoni mwangu na nyuma yangu, nitaitoa sadaka. Yani bwana mtume anamueleza Abu Dharr, kama nitakuwa na mali hakika nitakuwa mwepesi katika kuigawanya na kuwanufaisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma sara faqal, kisha wakatembea tena, bwana mtume akasema kumwambia Abu Dharr, innal aktharina humul aqalluna yawm alqiyama, hakika wanaomiliki kikubwa ndio watakuwa na kidogo siku ya kiyama. Inna alaktharina humul aqalluna yawm alqiyama, hakika wenye kingi ndio watakaokuwa na haba siku ya kiyama. Illa man qala bil mali hakadha wa hakadha, isipokuwa kwa yule ambaye ataitoa mali yake. Yani wenye mali nyingi alafu wakana bakhili, na wenye mali mara nyingi wanakuwa na bakhili kwenye kufanya kheri, nyingine wanakuwa na bakhili pia kwenye kutoa. Yani mtu anahisi kwamba mali yake inamtosheleza, inamshughulisha, inawezekana akapunguza swala kwa siku au akaswali kwa muda ambao anautaka yeye. Akiulizwa niko busy basi, unajua mambo ya biashara nini na nini, niombeeni dua ustaz, eh? Biashara hizi ni changamoto sana. Haachi changamoto tu kwamba aombewe dua kwa sababu biashara inamshughulisha. Sasa watu hawa ambao mali zao zimekithiri mpaka zikawashughulisha na akhira, humul aqalluna yawm alqiyama, ndio watakaokuwa na vitu haba siku ya kiyama. Bimaana yule ambaye kashughulishwa na mali yake mpaka akaisahau akhira yake, hii mali ataikosa siku ya kiyama na atakwenda kuishi maisha magumu yaum alqiyama, isipokuwa yule ambaye Allah kamjalia mali akaitoa katika njia za khairi. Ay an yaminihi wa an shimalihi wa min khalfi. Qala wa qalilun ma hum, na ni wachache mno wanaofanikiwa katika hili. Yani mtu ana mali alafu bado kanyoka, hawa wapo ijapokuwa ni wachache. Thumma qala li, kisha akanambia, makanaka la tabgha hatta atiyak. Abu Dharr, nisubiri hapa, usiondoke mpaka nije. Walikuwa wanatembea pamoja, wakafika sehemu, Bwana Mtume akamwambia Abu Dharr, nisubiri hapa hapa, kuna sehemu mimi naenda, usiondoke mpaka nirudi. Thumma intalaqa fi sawadi al-layli hatta tawara, Bwana Mtume akasonga mbele kwenye kiza cha usiku mpaka akapotea machoni mwangu, yani machoni mwa Abu Dharr. Fasami'tu sautan qad irtafa, kwa mbali nikasikia sauti za mayowe hivi, sauti ziko juu. Fatakhawaftu an yakuna ahadun arada linnabii sallallahu alaihi wasallam, nikachelea kwamba huenda kuna mtu kamvamia mtume, hicho kishindo sio cha kawaida. Faaratu an natiyahu fadhakartu qawla la tabra hatta atiyak, nikataka kwenda nikaone mtume kulikoni huko, lakini nikakumbuka maneno yake kwamba usiondoke hapa mpaka nije. Kwa hiyo haijalishi, maadamu aliniambia nisiondoke mpaka aje, namsubiri na atakuja. Qala falam abra hatta atani, sijakaa muda mrefu bwana mtume akaja. Faqultu laqad sami'tu sawtan takhawaftu minhu fadhakartu lah, Abu Dharr akamsimulia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwamba ya Rasulullah, nilisikia sauti nikachelea kwamba huenda umesibiwa na matatizo, lakini sikuondoka nilipokumbuka maneno yako kwamba usiondoke hapa mpaka nirudi mimi. Faqala wa hal sami'ta? Bwana Mtume akamuuliza Abu Dharr, kweli ulisikia hicho kishindo? Qultu na'am. Abu Dharr akasema ndiyo nilisikia. Qala dhaka Jibril watani faqal, huyo ni Jibril amenijia akasema, man mata min ummati la yushriku billahi shay'a, yoyote ambaye atakufa katika umma wangu ile hali si mshirikina, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Bishara adhima jiddan. Qultu wa in zana wa in saraq. Abu Dharr akasema ya Rasul Allah, ataingia peponi hata kama ni mzinifu au mwizi? Qala wa in zana wa in saraq. Bwana Mtume akasema hata kama ni mzinifu, hata kama ni mwizi. Alhadithu muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari. Tuanzie katika faida mwisho wa hii hadithi hapa, maana naona mmetoa macho. Hata akiiba, hata akizini ataingia peponi. Bwana Mtume akasema naam. Hii haionyeshi kwamba kuzini na kuiba ni halali abadan, bali ni katika kabairu dhunub. Lakini kikubwa tunachojifunza hapa ni uhatari mkubwa wa dhambi ya ushirikina, kwa sababu anayekufa akiwa mshirikina, Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa inawezekana aliyeiba au mzinifu, Allah subhanahu wa ta'ala hata kama atamwadhibu, inawezekana akamsamehe yaum alqiyama, lakini mshirikina Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi. Kwa hiyo hadithi hii imekuja katika muktadha wa kubainisha ukubwa wa dhambi ya ushirikina na kwamba ni dhambi ambayo haitosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye atakufa akiwa bado yuko ndani ya dhambi hiyo. Lakini fi alhadithi albishara biadami khuludi almuslim fi an-nari wa in amila alkabair. Kwenye kipengele hiki kuna bishara kwamba Muislam hatakaa motoni milele, hata kama ataingizwa motoni kwa madhambi makubwa aliyoyafanya, madamu si dhambi ya ushirikina. Man mata min ummati la yushriku billahi shay'an, isikilizeni vizuri hadithi. Atakayekufa katika umma wangu ile hali si mshirikina, dakhala aljanna, ataingia peponi. Na maana ya maneno ya Mtume dakhala aljanna, ataingia peponi, haina maana kwamba hatoingia motoni, bali inawezekana akaingia motoni, lakini mwisho wa siku atatolewa aingizwe peponi. Maana yake ni kwamba anayefanya madhambi makubwa ambayo ndani yake hakuna ushirikina, inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumwadhibu ndani ya moto ili amsafishe na hayo madhambi, lakini mwisho wa siku lazima ataingizwa peponi. Tunaelewana? Kwa hiyo azina wasariqa ni katika kabairu dhunub, na huenda mja akaadhibiwa kwa kuyafanya haya siku ya Kiyama, lakini si sababu ya kumweka motoni milele, madamu hakuna dhambi ya ushirikina. Na tunaposema haya maneno haina maana pia kudharau zinaa na wizi na madhambi mengine, kwa sababu unapoambiwa utaingizwa motoni, moto ndo ule ambao hadithi yake tumeanza nayo leo, fayusbaghu fi nari sabgha, ile kutumbukizwa tu ndani ya moto utasahau starehe zote fi hadhihi ad-dunya. Kwa hiyo kwenye moto hata ukiambiwa unakaa sekunde moja, pambana hiyo sekunde moja pia usikae. Yaani ukiambiwa ukifanya kitendo fulani mfano utaingia motoni dakika moja, kiepuke hicho kitendo, sababu dakika moja katika moto ni habari nyingine. Kwa hiyo hii haina maana kwamba zinaa na wizi ni madhambi tu ya kawaida, ni madhambi mazito na huenda mja akaadhibiwa kwayo. Lakini hapa kikubwa tunachoelezewa ni ukubwa wa dhambi ya ushirikina, na ni sababu ya kumzuia mtu azikose rahma hizo za Allah subhanahu wa ta'ala za kuingia fil janna, katika pepo. Hadithi hii kama tunavyoiona ina faida nyingi, lakini faida inayonasibiana na mlango ni kwamba yule ambaye amemilikishwa katika hii dunia atambue kwamba dunia ni kitu duni, na baada ya hapo aitumie hii dunia kuwa ni daraja kwa ajili ya kuivuna akhira. Aliyepewa mali ni fursa hiyo, aitumie mali yake kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Aliyopewa ilmu aitumie ilmu yake kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Neema yoyote utakayopewa fi hadhihi dunya iwe ni wasila katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa illa hiyo neema inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuangamia kabisa. Neema ukiitumia visivyo inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kuangamia. Si mnajua hadithi ya wale watu watatu ambao watakuwa ni wa kwanza kutumbukizwa katika moto siku ya Kiyama? Wote walikuwa na neema. Mmoja ni msomi, mwingine ni shujaa, na mwingine ni tajiri aliyekuwa na mali. Msomi kafundisha watu wameelimika, lakini hajafanya hivyo kwa ajili ya Allah. Shujaa kapambana vitani akafa, lakini haikuwa kwa ajili ya Allah. Mwenye mali katoa sana, lakini haikuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawaita siku ya Kiyama, atawahoji, wewe kwa nini umefanya hivi, na wewe kwa nini, na wewe kwa nini? Kila mtu atasema kwa ajili yako ya Allah. Mwisho ataambiwa hapana, wewe ulitambana ili watu wakuite shujaa, wameshakuita, vua viatu, pita kushoto, ingia motoni. Wewe kwa nini khutba sijui darsa? Allah, kwa ajili yako natafuta radhi zako. Hapana, wewe ulifanya hivyo ili watu waseme fulani mashaallah, Google bahari, watu washasema, na hayo ndio malipo yako, na wewe pita kushoto. Na wewe uliokuwa na fedha, kwa nini ulikuwa unatoa sana? Allah, si mambo ya khairi ulitaka tutoe bana, kwa hiyo tumetoa kwa ajili yako. Hapana, wewe ulitoa ili watu waseme fulani mashaallah, yani mpenda khairi yule si mchezo, na watu washasema, na hayo ndio malipo yako, na wewe vua kanzu, pita kushoto huko, utakutana na zabania. Kwa hiyo hawa ni watu ambao Allah aliwaneemesha, lakini neema zao ikawa ni sababu ya wao kuangamia. Kwa hiyo neema ulioneemeshwa fi hadhi dunia, usipokuwa na tahadhari, huenda ikawa ni sababu ya wewe kuangamia. Lakini pia upande mwingine, neema ulioneemeshwa ukiitumia vyema, inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa almurad. Sababu dunia hii haikimbiliki, tuko ndani ya dunia. Kama ilmu tunatakiwa tuitafute, mali tunatakiwa tuitafute, lakini vyote hivi tukishavipata iwe sasa ni sababu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah ta'ala tutaendelea na hadithi zilizosalia katika huu mlango. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.